Tena nikikufuata. Hii ni onyo mwanzo na mwisho. Nikikukuta unaongea na mume wangu au umekaa naye, binti, nitakufanya kitu kibaya.
Ila kwa kweli malaria imeshaanza Tanzania nzima, sasa shida imeshaanza malaria. Najifikiria hata kwenda kuibaruani, si niende si nibaki. Anyway, nikibaki nitaishi vipi? Ukiwa na mke ndani ya nyumba nataka kula, nataka kuvaa. Kama huna kazi shida, ukiwa na kazi problema. Anyway, ngoja nijikaze kisabuni mwanamume. Oh, shit. Mama watoto. Bibi. Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza kidogo I'm sorry. So vipi? Ndio nalifikiri hapa. Naona malaria kidogo ni problem. Unaona bwana? Sasa napiga mahesabu. Si niende nikatafute maisha ama ni uchune?
Hapa ndani hamna mafuta, hamna unga, hamna mchele, hamna gesi. Sijui hata unaniachaje.
Ndio najiuliza, ukisema ni uchune utaishi vipi? Naona bwana.
Kwanza leo kijola kile kishatoka hapa cha jirani yangu pale. Uniachie shilingi 8,000 ya kijola kabisa.
Kazi ninayo leo.
Sasa mume wangu hicho kijola shilingi 8,000 tu jamani kinakushinda.
Nakushinda wewe wiki nzima na garagara ndani naumwa, ndio kwanza natoka naenda kazini. 8,000 naipata pataje? Si wiki nzima mimi niko ndani. Wiki nzima mimi niko ndani na garagara tu 8,000 8,000 naipata vipi?
Sasa mwanaume unakosaje hela?
Naumwa. Acha mimi nikabangaize. Nikipata hiyo maisha no problem. Ndio kwanza leo naenda kazini, hivi najiuliza niende kazini nisiende. Okay, no problem. Mimi najikaza kisabuni, naenda kazini. Acha nikatafute maisha, sawa?
Kwa hiyo hela ya kijola una hela kula pia?
Tulia. Mpaka nirudi. Hata hela kula mpaka nirudi. Angalia kipolo kimebaki kile, wewe kula hata kipolo. Uko peke yako, uko na nani? Ungekuwa na watoto ndani, yani watoto wote wako kwa bibi yao, kwa Msanga Ngongere Bisiga kwa bibi. Wengine wako Tanga huko. Sasa kitu gani?
Oye, haya.
Tuko wawili tu. Wewe angalia kipolo cha jana kile, jitahidi wepo ule, no problem.
Wewe kuweza kula kipolo saizi.
Na malaria.
Na usista du mimi unanipa kipolo.
Ndio vumilie, ndo hali halisi hiyo sasa. Hali ikiwa safi no problem, lakini hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo.
Ndoa ndoa.
Poa basi baadaye sawa.
Usichelewe kurudi.
Naomba na vile nitakaa sana. Unaenda nikaishia hata njiani.
Haya.
Okay, baadaye.
Haya, bye baby.
Okay, bye. Shida ikiwa na wanawake tabu kweli ya kiamu. Bora ningeishi peke yangu. Okay, baadaye sawa eh? Okay.
Haya, sawa.
Ngoja nipige demu wangu.
Allah.
Nipige demu wangu nipate la duniani. Maisha yenyewe magumu. Halo. My dear. Uko wapi? Usijali my dear. Hapo kumbuka kwamba mimi ni mme wa mtu. Umenielewa? Nishakwambia kabisa mimi ni mme wa mtu. Kwa hiyo unapoweka promise unakuwa na adabu kidogo, sawa? Alafu namtegemea mke wangu ndio kila kitu. Maisha yangu yote namtegemea mimi mke wangu. Wewe kama kimada wa nje, utulie baby. Ndio natoka naenda kazini. Tusiongezana kaja kanisikia huyu. Tukutane basi hapo katikati hapo. Kwenye maduka manane hapo naenda zangu kazini. Alafu kumbuka mimi nina mke. Mke wangu mimi ni mkali, nampenda sana mke wangu. Isitoshe vile vile mimi namtegemea mke wangu kila kitu. Mke wangu ndo kila kitu. Wewe kama kimada wa nje, tulia baby, sawa? Basi kipindi kile unanipigia simu. Niko na mama watoto na mke wangu ndani ya nyumba. Unaona bwana? Mke wangu yule ndo kila kitu. Bila yule mimi maisha sio. Yeah.
Kumbe.
Ndo maana yake.
Kwa maana hela yote nikikupigia simu baby njaa inaniuma, unanitumia hela kumbe yeye ndo anatoa.
Ndo yule. Mimi ndo kila kitu pale. Mimi nina nini?
Basi mimi nikajua hela za kwako, mimi unavyonigaia nikipiga simu njaa unanitumia muda huo huo, nikajua zako.
Vile vyangu mimi vya kawaida tu, kwa sababu kazi ninayoifanya si kazi si lolote, kawaida tu. Lakini kila kitu ndio yule mama yule. Namtegemea. Fosi fosi. Umeelewa mke wangu?
Wewe nyumba ndogo, ile nyumba ya uhakika. Umeelewa?
Lakini mpenzi, mi pia nataka muda mwingine tuwe wote bwana, lakini naiba iba tu.
Eh? Wala usijali. Ipo siku tutapanga mipango ya mimi nitakuoa, utakuwa mke wangu, wala usijali. Lakini yule mimi ndo kama nilivyokuambia. Yaani pale nikitoka pale tu basi maisha yangu yamekuwa magumu. Na wewe pia maisha yatakuwa magumu. Umeelewa eh? Kwa hiyo unapopiga piga simu uwe mwangalifu sana. Usiforce kivile. Mme wa mtu mie. Wewe kama ninakuiba somba, lakini ipo siku tufanya mpango tuoane na upate hela duniani.
Lakini bwana na mimi nataka.
Utapata tu kama unataka, utapata tu, nitakupa.
Siku basi hata uje ulale.
Kidogo kidogo, nitalala hata wiki nzima, nitalala hata mwezi mzima, ila kwako.
Nitafurahi kwa mwezi mzima.
Umeona eh? Eh. Ila ndo namnyenga nyenga kidogo kidogo, nikimharibia kule tule basi balaa.
Hatupati hela.
Eh, hatupati hela na maisha yanakuwa sio.
Basi sawa, siku ukija kulala tu nakupa kitu kitu.
Haina shida. Wala usijali baby.
Kitu kitu kupita kile.
Au sio? Usijali baby wangu. Ila uwe makini sasa. Sawa eh? Eh, ndo maana yake. Basi no problem, acha mimi niende zangu kazini nikatafute maisha. Maana nimwambie mimi ninaumwa na ni kweli naumwa. Wiki nzima naumwa na malaria.
Lakini baby bando.
Bandu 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 ni maragogo. Bandu.
Bando bwana.
Okay. Nitakurusha kwenye simu. Sawa eh? Ndio maana yake nitakurusha kwenye simu. Sawa.
Haya, sasa nitafanyaje?
Basi acha niende kibaruani.
Basi sawa baby, bye.
Eh, kibarua kama nazugazuga.
Sawa baby, nenda.
Eh, okay, asante.
Bye.
Eh.
Chai.
Kuwa makini.
Umenisimua.
Kuwa makini.
Haya.
Sio tena kila mara baby baby na mke. Haya.
Sasa unashushua.
Sasa kushushiwa, kuwa makini, mke wangu mkali.
Chai.
Unashtuka kitu gani?
Amna.
Wewe si majabu?
Umelijuaje jina langu?
Oh, umerudia jina lako. Jina lako maarufu sana na kuita Kiswaswadu, si ndio eh? Okay. Wewe ndio mwizi wa mabwana za watu, si ndio?
Mbona sikuelewi dada? Msa wanaume gani mimi natembea nao mimi jamani?
Ina maana kazi yako kutembea na wanaume za watu, mabwana za watu mpaka wengine wajue majina yao, si ndio eh?
Nashindwa kuelewa mwanaume wako ni yupi? Maana mimi na wanaume wengi.
Ehe.
Natembea na Lasi, Gaga, Papichulo.
Ehe. Mhm. Oh, wana Papichulo. Nazungumzia huyu mwanaume aliondoka hapa sasa hivi, sijui unanielewa.
Ndo mkewe.
Sasa nakuonya, narudia tena. Ukija tena kurudia kukaa na mume wangu, kumpigia simu mume wangu, nitakufanya kitu kibaya.
Simtafuta kia Mungu. Njaa tu dada yangu, njaa tu zinatusumbua jamani.
Siku tena nikikufuata, hii ni onyo mwanzo na mwisho. Nikikukuta unaongea na mume wangu au umekaa naye, binti, nitakufanya kitu kibaya.